Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Sheikh Muharram TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu yangu katika mfululizo wa maswali na majibu, tukiendelea kujibu maswali ya ndugu zetu ambao wametutumia wakiuliza fatwa ya maswali mbalimbali. Leo tuna swali la ndugu yetu anasema, je, inafaa kusikiliza Qur'ani huku mtu anafanya tendo la ndoa na mkewe? Mtu anafanya tendo la ndoa na mkewe huku ameweka Qur'ani inasomwa anasikiliza. Je, vipi, inafaa? Jawabu. Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno matukufu ambayo Muislamu anatakiwa kuyaheshimu na heshima yake inatakiwa iwe ya hali ya juu sana, kwa sababu ni katika alama kubwa za Uislamu. Kwa hiyo si vitu vya kuvichezea chezea, yani ukaichukua Qur'ani ukaichezea chezea. Ingawa hakuna makatazo ya moja kwa moja ya jambo hilo, lakini kuna malengo na makusudio ya usikilizaji wa Qur'ani hayatopatikana. Tunatakiwa sisi kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani kwamba inaposomwa Qur'ani tunyamaze, tusikilize, tuzingatie. Sasa unapokuwa kwenye tendo la ndoa, si kweli kwamba utakuwa na utulivu wa kusikiliza na kuzingatia. Kwa hiyo kuikusudia kuisikiliza Qur'ani huku unafanya tendo la ndoa ni jambo ambalo halikubaliki, linakwenda kinyume na malengo ya kusikiliza Qur'ani. Kwa hiyo Muislamu asikusudie jambo hilo, asikusudie kuisikiliza Qur'ani huku yuko kwenye tendo la ndoa. Lakini ikitokea kwamba yuko kwenye tendo la ndoa, mara jirani yake akafungulia Qur'ani, akawa anaisikia Qur'ani, hapa huyu hajakusudia kuisikiliza. Akiwa Muislamu huyu yuko kwenye kilele kile cha heshima ya kuheshimu alama za Uislamu, anaweza kukatiza hata tendo la ndoa akaitafakari Qur'an, japokuwa halazimishi kufanya hivyo, kwa sababu ni kumlazimisha jambo ambalo wakati mwingine linaweza likawa gumu. Kwa sababu nyumba za kupanga kila mmoja yuko huru kufanya chochote time yoyote. Inawezekana wewe kila wakati ukiingia kwenye jambo kuna mtu anafungulia Qur'ani, kila ukiingia kwenye jambo kuna mtu anafungulia Qur'ani. Kwa hiyo utashindwa kufanya jambo. Kwa hiyo kama tu unaisikia tu ikisomwa huko, si kwamba umeikusudia kuisikiliza, sidhani kama kutakuwa na ubaya, lakini ni kujitahidi kadiri ya uwezo, yani isi Qur'ani tusigonganishe na mambo kama haya ambayo yanasababisha tusiweze kuisikiliza vizuri na kuizingatia na kuitafakari. Nafikiri jawabu hili linatosha kwa leo. Kama kuna jambo linatakiwa kuwekwa sawa, basi muulizaji au mwingine mtazamaji atatuuliza ili tuweze kufafanua. Wabillahi tawfik, wallahu aalam.